Naitwa Abdalla Mpangile, ni afisa tawala Masasi DC. Tuko hapa kwenye mafunzo ya e-electronic FAS, ambayo mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo wanayotoa serikali kwa hasa kwa watendaji wake. Leo hapa tupo na watendaji takribani 200, ambapo kuna watendaji wa kata 34, watendaji wa vijiji 166, ambapo mkurugenzi mtendaji ameniomba nimwakilishe kwenye mafunzo haya ambayo watendaji wataenda kujifunza namna ya kukata kodi kwenye mfumo, lakini pia vile vile namna ya kuwatafuta wazabuni kwenye mfumo, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza wakawalipa mafundi kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao serikali imeendelea kuboresha mfumo huu wa FAS, ambao mfumo wa mara ya kwanza ulikuwa hauna na vipengele vingi sana. Kwa sasa hivi mfumo una vipengele vingi, ndio maana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Masasi ameona kuna namna bora ya kujengea uwezo watendaji hawa ili waende wakafanye kazi vizuri huko wanapokwenda. Mafunzo haya yanatokana na changamoto mbalimbali zilizoonekana kwenye mfumo, ambapo ofisi ya mkurugenzi mtendaji kupitia kitengo cha fedha imeona sasa kwenda kuwaboreshea mafunzo hawa watendaji ili kuondoa zile changamoto zote, kwa mfano ucheleweshaji wa malipo, lakini pia vile vile kutokata kodi kwa wakati, kitu ambacho kimepelekea serikali kupoteza hasara nyingi sana. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba mafunzo haya ambayo yataenda kuwajengea uwezo mkubwa watendaji hawa takribani 200 itaenda kuongeza spidi kwao katika ufanyaji kazi, lakini itaendelea kuongeza mapato serikalini na ule upotevu wa mapato zaidi hauto kuwepo. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mafunzo haya yataenda kuwajengea uwezo, lakini rai yangu kwa watendaji hawa waweze kutumia mafunzo haya vizuri.
Kwa majina anaitwa Ferdinand Mkata, ni mtendaji wa kijiji cha Chiunguto. Leo tumeitwa katika mafunzo haya ili tuweze kupata knowledge au tupate kitu fulani ambacho kitatuongezea katika utendaji wetu wa kazi. Mafunzo ya mifumo kwa sasa ni kitu kizuri katika jamii yetu au hasa kwa sisi watumishi, kwa sababu inatufanya tutekeleze kitu kwa wakati bila kutupotezea muda. Kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata leo, mimi nipongeze tu halmashauri ya wilaya Masasi kwa kutenga, kwa sababu watu wengi sana mifumo kwao imekuwa ni kitu changamoto, imekuwa migumu kwao, lakini kwa upande wa kupitia idara husika kutenga siku hii ya kupata sisi mafunzo, inatupelekea sisi kwenda utekelezaji kufanya kuwa mwepesi sana, kwa sababu maeneo mengi sana watendaji wengi, watendaji wa vijiji wamekuwa na changamoto ya kuamini kwamba mifumo kwao imekuwa changamoto na kupelekea kutotekeleza majukumu yao kwa wakati. Mimi ni mshukuru sana kitengo, nikishukuru kitengo cha uhasibu kwa kuamua kuweka mafunzo haya ili kutujengea uelewa mkubwa na mpana kwetu sisi. Pia ninaamini kwamba tunavyotoka katika mafunzo haya, kila mmoja wetu atakuwa ametega sikio na anatoka na kitu kizuri ambacho kitamsaidia katika utekelezaji wake wa majukumu, kumrahisishia. Hivyo nipongeze tu halmashauri ya wilaya Masasi kwa kutenga siku hii muhimu kwa ajili ya kupata mafunzo sisi, hasa hususan watendaji wa vijiji. Kwetu tutakuwa wametupunguzia mzigo mzito na tutafanya kazi katika utekelezaji unaotakiwa na unaotukuka. Asante sana.
Naitwa Naomi Madeje, ni afisa mtendaji wa kata ya Mpeta. Tunashukuru sana kwa halmashauri kwa ajili ya kuandaa mafunzo haya ya mfumo wa FAS, mfumo wa malipo ya serikali tunazotumia hasa kwa ofisi zetu kuhusiana na habari ya jenzi, mambo ya malipo kupitia serikali. Tunashukuru sana kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa hatujui namna bora ya mfumo huu unavyoendeshwa. Lakini kupitia mafunzo haya leo tunajifunza hata namna ya ukataji wa kodi, zile asilimia ambazo zinatakiwa tukate kwa ajili ya mnadilia asilimia zile za mzabuni au kwenye mambo ya malipo. Tunashukuru sana hasa halmashauri kwa ajili ya kutuwekea mafunzo. Sisi tunashukuru sana kwa sababu mafunzo haya yanaenda kutujengea uelewa. Hapo mwanzo tulikuwa hatuelewi kabisa. Tukiingia kwenye mfumo hatujui namna ya mfumo jinsi unavyofanya kazi, lakini kumbe mfumo huu ni bora na unatusaidia hasa kwenye masuala yote ya malipo ya serikali. Nashauri kwa washiriki wenzangu kwamba tutege sikio na tusikilize kwa makini, Hasa kwa yale yanayofundishwa, kwa sababu kwanza yana msingi wa kutuelewesha, lakini pia sisi kama watendaji wakuu wa mfumo huu tuna uwezo wa kuuelewa kwa makini na tukaufanyia kazi kwa makini, na hakika tukielewa hakutakuwa na ukanganyifu wowote kuhusiana na.
Kwa majina anaitwa Ayubu Ismaili, mhasibu wa halmashauri ya Masasi DC. Tupo katika mafunzo ya mfumo wa FAS kwa washiriki 200 wa watendaji wa kata 34 na watendaji wa vijiji 166. Mafunzo haya yameandaliwa kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zikijitokeza kwa watumishi au waafisa utendaji kutotimiza taarifa za kihasibu ndani ya muda uliotakiwa. Hivyo tukaona kuliko kumfikia mmoja mmoja, ni bora tuandae mafunzo kwa pamoja ili kuwajengea uwezo waweze kutimiza malengo ya taasisi kwa wakati na kuleta tija zaidi katika matumizi ya muda na nyaraka na fedha katika kutimiza majukumu yao mbalimbali kama kutoa zabuni kwa wakati, kuandaa taarifa za kufunga mwaka kwa wakati. Hii itapelekea kutimiza malengo katika halmashauri yetu kwa wakati na kuleta tija ya kuwahudumia wananchi kwa muda sahihi na kutimiza malengo ya jumuishi ya nchi. Napenda kutoa ushauri kwamba watendaji au watumishi wote watakaohudhuria mafunzo haya wawachukue kama ni mojawapo ya nyenzo ya kutendea kazi ili tuweze kufikia lengo kuu la kuwa watumishi tulioaminika kuwatumikia wananchi wa halmashauri ya Masasi.